Baadhi ya watu ukimzungumzia Polepole ambaye alishawahi kuhudumu katika serikali na Chama cha Mapinduzi, lakini pia mwanamitandao maarufu Mange Kimambi, wanakosoa namna ambavyo mchakato wa kuwapata wabunge umepatikana. Wanajaribu kukosoa namna ambavyo watu wa familia moja au ukoo mmoja kugombea wote katika nafasi hizi, katika nafasi hizi za ubunge. Tumeona amekosoa kwa upande wa mama rais, unajua kule kuna mbunge ambaye mtoto wake tayari kapata Zanzibar akapitishwa kule, lakini pia kuna watu ambao wanahusishwa pia na familia hiyo. Lakini kwa upande wa rais mstaafu naye pia nao wanajaribu kukosolewa kwa maana gani mke Mama Salma pamoja na Ridhiwani nao kugombania huko. Wanajaribu kuzungumza kwamba sasa unakuwa uchaguzi wa kifamilia, Polepole pamoja na Mange Kimambi wameshikilia bangi hivyo ya kwamba haoni kama kuna haki, hakoni kama kuna usahihi katika hili. Kama hao watu ambao ni ndugu zao, nazungumzia rais na mstaafu, walishai kushika nafasi kubwa, wao kushika hizo nafasi tena hapana, sababu wanapata kila kitu kupitia hao. Shehe, hii unaweza ukaizungumziaje?
Naam, alhamdulillah rabbil alamin. Naomba nikwambieni kwamba hawa wakina Mange Kimambi na huyo mtu anaitwa nani, hawa watu kwanza wasisumbue na hawa nia yao hasa ni kuvuruga uchaguzi, kama ulikuwa hujui, na hii ni siri nakwambia. Nia la huyo mwanadada na huyo bwana huyo nani, bwana Polepole, hawa nia yao ni kuvuruga uchaguzi, na hawa watu nia yao Mwenyezi Mungu akaivunje isiweze kusimama. Na hawa watu Mwenyezi Mungu maadamu anajua yaliyokuwa ndani ya vifua vyao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashindwi. Hasa hawa watu kipindi chote walikuwa wapi? Kipindi hiki cha uchaguzi wanajitia kuletaleta maneno yao. Maana yake nini? Hawa maana yao ni kutaka kuvuruga uchaguzi. Lakini huyu bwana Polepole aliwahi kupata nafasi ya kuwa kiongozi mkubwa katika serikali, ya kuwa na marais. Kwa nini hakuyasema hayo wakati wako ni marais, wakati yuko katika nafasi kubwa sana? Maana yake nini? Huyu anarudi sasa hivi kipindi cha uchaguzi, anahitaji kuvuruga uchaguzi. Na huyu hasa nia yake hataki Daktari Mama Samia Suluhu Hassan aweze kuwa rais. Lakini tunataka tukwambie wewe huyu ana rais wake anayetaka awe rais wake.
Nia ya Polepole?
Sasa sisi tunataka tukwambie hiyo mipango yako yote sisi tushaijua. Na haya yanayoendelea sisi hasa sisi mashekhe, sisi watu wa dua, sisi ni watu wa kupenda amani, ni watu ambao tunataka peace. Sasa huko tunakoelekea huko jamani, tunakoelekea jamani, tunatoa ombi, tunakuombeni nyote ambao kwanza mnataka kuleta udini, tuelewane, ambao mnataka kuleta udini katika kipindi hiki cha uchaguzi, ambao mnataka kuleta udini kwa madiwani, mnaleta udini kwa wenyekiti, mnaleta udini kwa wabunge, mnaleta udini katika marais. Tunaomba tukwambieni, sisi Watanzania kama Watanzania ni wamoja, kwa sababu tumelelewa katika mila na desturi ya kupendana, tumelelewa katika mila na desturi ya kutobaguana, tumelelewa katika mila na desturi ya kuhurumiana. Na nani? Na Mwalimu Julius Nyerere. Ndiyo maana leo nyumba ya Muislamu anakaa ni Mkristo na nyumba ya Mkristo anakaa ni Muislamu. Niliwaambia katika klipu zilizopita kwamba hata uchaguzi huu wa 2025 Mwenyezi Mungu akijalia katika mawaziri, nataka nikwambie 2000 na ngapi Oktoba tunakwenda kumpata waziri Mkristo, waziri mkuu atakuwa ni Mkristo. Huu ni utabiri wangu nishasema. Na hii ni kuonesha kwamba Daktari Mama Samia Suluhu Hassan ni mtu wa watu wote. Ndio maana Daktari Mama Samia Suluhu Hassan anakwenda kanisani, anakwenda msikitini, anakwenda sehemu ambayo hata waabudu hawana dini. Naomba nikwambieni, hawa nia yao kubwa sana, hawa wametumwa kuja kuvuruga uchaguzi. Sasa tunataka mtuambie, huyo aliyokutumeni mje mvuruge uchaguzi, Tunasema mshindwe, tena mshindwe kabisa. Msitaki kutuharibia uchaguzi. Nchi yetu ipo katika amani, msilete taharuki. Ujue kuna maneno kama kiongozi wa dini, kama ni mchungaji. Nimeshangaa juzi kwenye kupita pita mtandaoni nikamwona mtu mmoja anaitwa mchungaji. Clip hiyo unaiona, unamwona anavyofanya mchungaji, unaona clip hii, anazomea, anasema Rais Samia na kuzomea. Unamzomea rais wewe? Naomba nikwambieni, kuna mambo ambayo sisi tunaweza kuyasema kwa ushabiki. Kwanza tuweke ushabiki dini. Tunapoingia swala la kama hili la viongozi, tuweke udini pembeni, tuweke tofauti pembeni, tuweke vyama vyetu pembeni, tuangalie kitu kilichokuwa na maslahi na taifa letu. Hivi amani tuliokuwa nayo mnaichukulia poa poa eh? Kuna maneno wewe kama kiongozi wa dini ukiyasema, inawezekana ukawa umeyasema kwa lugha nzuri, lakini ukakosea kuyafikisha. Ndio maana mwalimu wangu Shekhe mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, Shekhe Walidi Kawambwa anasema amani na haki kitu gani kipi kitangulie? Amani na kitu gani kitangulie? Itangulie amani, kwa sababu huwezi kuipata haki yako katika vita. Si unanielewa ndugu zangu hapo waandishi?
Nakuelewa.
Amani na haki kipi kitangulie?
Amani.
Itangulie amani, kwa sababu huwezi ukaipata haki bila amani kuwepo. Kwa sasa tunapozungumzia swala la viongozi wetu tunatakiwa tuwe makini sana, tusije kubali kupumbazwa.
Wanakwambia uchaguzi wa kifamilia, uchaguzi wa ndugu. Yaani umekuta familia moja ina wagombea ubunge watatu, wawili,
Sasa wewe unaumia nini? Unaumia nini? Yaani familia moja, kwani ni mwaka wa kwanza huo? Ujue, naomba nikwambie, narudia kusema, ndugu zangu nyote mnaonitizama, najua kuna wakubwa zangu, kuna dogo zangu, kuna viongozi wangu, kuna mashike zangu, kuna walimu wangu, kuna wachungaji wa Mungu na waheshimu sana. Naomba nikwambie, kwani familia moja huu ndio mwaka wa kwanza? Naomba waulize swali hilo. Wakilijibu njoo nifanyie interview tena. Narudia tena. Umeniulizaje wewe?
familia moja.
Familia moja kwamba kuna wagombea wawili watatu.
Yaani uchaguzi wa ndugu. Pole pole ndio wanakwambia na Mange.
Uchaguzi anasema hivyo. Sasa naomba ni kumkawaulizi hao au sio hao wakina huyo mwanamke wenu huyo Mange Kimambi huyo, na mkamuulizeni vizuri huyo Polepole huyo, kamuulizeni hawa kuwa family moja, amepatikana mbunge viti maalum, ndio mwaka wa kwanza. Tuambieni kama ni mwaka wa kwanza, wakijibu njoo nifanyie interview.
Kama mwaka wa kwanza.
Njoo mnifanyie interview. Hawa roho mbaya ndio zinawasumbua. Acheni roho mbaya. Nyie mmetumwa kuvuruga uchaguzi, na sie Watanzania ni watu wa amani, hatuwezi kukubali. Hatuwezi kukubali yani amani tuliyokuwa nayo.
Unadhani kwa nini haya yanatokea? Polepole amejitoa mhanga kuzungumza na kuzungumza. Unadhani kwa nini?
Wa min sharri hasidin idha hasada, mkuki wa nguruwe kwa mwanadamu mchungu. Roho mbaya, acha roho mbaya wewe, acha roho mbaya, acha udini. Tena tunakuambia kwa sauti kubwa sana, wewe acha udini, acha udini. Jamani, haya majambo ujue yakipelekwa kiushabiki, naomba unishikilie vizuri nikwambie. Haya mambo yakipelekwa kiushabiki, yakipelekwa kidini, hatutoboi. Wewe unasema miaka yote ulikuwa wapi? Miaka yote unakumbuka kujifunika kushakucha? Unakumbuka kukinga maji ya kwa mvua ishakata kunyesha? Miaka yani sisi sawa, unasema kuna wahuni. Muhuni ni wewe namba moja. Kwa sababu gani? Miaka yote ulikuwa wapi muhuni mkubwa?
Anakwambia
Sisi wahuni wadogo wadogo, yeye muhuni mkubwa.
kabla ya mwezi Oktoba mchakato upitiwe upya.
Mchakato wa nini?
Namuomba mama
Mchakato, hebu tuambie mchakato wa nini? Mchakato wa nini?
tafuta mgombea urais.
Ina maana hebu yote aliyoyafanya rais uyaoni?
Polepole.
Roho mbaya. Na hili swala hili mimi pia sitaki kulizungumzia. Waandishi wa habari mtaniwe radhi. Na nimekujibuni kwa sababu gani? Kwa sababu nyie ni watu wangu na mmekuja, mmenielewa. Mmekuja tumeongea kama hivi, na waheshimu sana kwa sababu umetumia muda wenu na gharama zenu kunifuateni. Lakini swala hili bwana tushalitolea ufafanuzi. Hawa wanataka kuleta udini.
Polepole anakuambia Wanaomjibu ni mashehe, wachungaji, anataka kuwasikia viongozi wakubwa ndo akimjibu swala hili, lakini sio nyie. Anahisi kama nyie mmetumwa, akwambia nyie hamjui mambo yote yanayomhusu yeye.
Sisi tumetumwa. Haya, mimi sasa sasa wewe unafikiri sasa mimi kama mimi hapa Sharif mimi nitumwe na nani?
Kwa hataki kuona, ndio Polepole akwambia hataki kuona mashehe wala wachungaji wanamjibu.
Tutakujibu kama unapasuka pasuka, kama unavimba vimba, kama hao waliokutuma hao, utakuja kutuambia. Ipo siku utakuja kutuambia. Tutaendelea kukujibu, hatuwezi, tutafumbiaje? Mtuite machawa, tena mtuite mpaka kunguni. Sisi hatuwezi kuacha. Sasa hebu wewe unafikiri taifa hili likichafuka utakuja hapa? Sasa mtu mmoja hata katika nini wanakuambia walioendesha wenye leseni za kuendesha magari, unaambiwa ni bora aondoke mtu mmoja uokoe nafsi za watu wangapi?
Wengi.
Wengi. Sasa wewe Polepole, wewe Polepole wewe,
Kwa hiyo unamwambia Polepole kama nyie hamjatumwa.
hatujatumwa. Hakuna mtu wa kututuma sisi.
Ataka watu, akwambia nyie ataka watu ambao wameshika na nyadhifa za juu kama alivyokuwa yeye, sio nyie na nafasi zenu
Hatuwezi, yani tutakujibu, tutakujibu, tutakujibu mpaka na Mwenyezi Mungu atadhihirisha kila aina ya ubaya. Ndugu zangu jamani, hebu maliza nikwambie. Jamani, hebu turudi nyuma basi. Sisi wa Tanzania tusigombanishwe, tusifarakanishwe. Kwa nini mambo haya yamekuja wakati uchaguzi unakaribia? Kwa nini wewe usijiulize? Kwa sasa sisi maisha yetu tusiposema atasema nani?
kabisa.
Sisi tunatakiwa tuseme. Midomo tunao, tunatakiwa tuseme tena kwa maneno yaliyokuwa ni mazuri. Ukisikia shekhe yoyote anatukana, huyo sio shekhe. Ukisikia mchungaji anatukana, huyo si mchungaji. Sisi ni mwiko kutukana. Sisi hatutukanani. Sisi kazi yetu ni kusema watu. Na ukisikia mtu anakuambia dini na siasa, huyu hajaelewa, hajafahamu. Huwezi ukatenganisha dini na siasa. Unaposema siasa lazima uiseme dini, kwa sababu watu wa siasa wana dini, ila siasa haina dini. Kwa nini mwezi wa kwanza ulikuwa wapi? Mwezi wa pili ulikuwa wapi? Mwezi wa tatu ulikuwa wapi? Wa nne uko wapi? Wa tano uko wapi? Wa sita ndio umekuja kuibuka. Uchaguzi wa Oktoba tutakufikiria nini? Roho mbaya. Acha. Acha kabisa roho mbaya wewe.
Roho mbaya, acha acha kabisa roho mbaya. Huu ni mume wa wachawi Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri, mmoja kati ya wafarume wa dawa Afrika ya Mashariki.